Haya, tunaanza patanisho. Ningependa kumpigia Bwana Onyango atuambie kilichotokea, kisha tuone vile tunamsaidia. Sababu Onyango anasema alikosana na mke wake 4 years ago, na anasema alikuwa anaendaenda kando ya ndoa. Ako 39, kwa hivyo alikuwa 35 wakati alikosana na mke wake. Labda bado ujana ujana ilikuwa inamwandama ama vipi?
Kweli.
Hey, Onyango.
Mambo.
Mambo poa, ni Gidi na Ghost hapa.
Na kupata.
Tumeona ulikosana na mke wako miaka 4 iliyopita.
Nilikosana mke wangu 2016 August.
August 2016.
Yes.
Unakumbuka mpaka mwezi, inaonekana ilikuwa very serious breakup, eh?
Yes.
Na unasema ulikuwa na mpango wa kando.
Nilikuwa na mpango wa kando. Ni msichana mwenye nilikuwa nataka nimuoe. Ni msichana mwenye nilikuwa nataka nioe mke wa pili.
Ulikuwa unataka kuoa mke wa pili?
Nilikuwa nataka kuoa mke wa pili, ikaleta maneno mengi. Juu mke wangu anakuanga mkali sana. Tulisuluhisha na yeye. Tulisuluhisha na yeye tukamaliza, tukaona tumemaliza. So nikamwambia baba yake aliniita huko Kakamega niende nitafute driving license huko. Nikaenda muda tu nilipoenda huko nikamaliza kitu 2 months, nikamaliza nikakodisha nyumba yangu, ambapo nikastukia tu amekuja Kakamega na mimi sikujua. So venye nilistukia amekuja, ndugu yake ndiye alikuja akaniambia ati mke wako ako hapa na uko na habari yako? Nikamwambia sina habari kama yako. Akanielekeza penye mke wangu wako, nikaenda huko. Kwenda huko akaniambia ati hawezi kuja kwa nyumba, lazima kuna issue yenye inafaa niongee na baba yake pia. Nikamuuliza, kwani kulikuwa na shida, tulikosana ama nini? Ni hapana, baba amesema ati lazima ukuje tuongee. Basi kwenda, ilikuwa ni Sunday wakati baba yake alikuwa anakuanga kwa nyumba na mimi nilikuwa free pia, nikaenda huko after church. Baba yake akaniambia ati maneno yetu inafaa sisi ni watu wazima tutengeneze peke yetu wawili.
Aya, ndugu yangu, hatuna muda wa kueleza kila kitu, kwa hivyo fupisha story, alafu baadaye nini katokea?
Baadaye niliona hataki kuja kwangu, so nikaamua kwenda Kisumu. So niliamua kuishi Kisumu. Sasa wakati nilikuwa Kisumu ndiye akakuja Kisumu.
Okay, wacha nikuulize. Huyu mwanadada mwingine ambaye unasema ulikuwa unapanga kuoa kama mke wa pili, bado yuko? Bado unaishi naye?
Hapana, niliachana naye kitambo tu, wakati niliona ilete shida mingi nikawachana naye. Yes.
Na wakati huo at 35 ulikuwa unataka kupata mke wa pili?
Yes, nilikuwa nataka nipate mke wa pili.
Ulikuwa umeuza miwa?
Sio kuuza miwa.
Unajua vijana wakiuza miwa Pesa inawasumbua, nataka kuoa mke wa pili.
Pesa inawasumbua.
Kwa sababu kama tayari ulikuwa na huo mke wa kwanza jamani, eh?
Yes.
Unataka kuongezea mwingine at 35.
At 35, yes.
Ni nini ilikuwa inakusukuma upate mke wa pili?
Nilikuwa naona tu nimefika umri wa kupata wawili. Yes.
Si ati kuna kapesa fulani kalikuwa kameingia.
Hakuna.
Okay. Kwa hivyo ukapoteza yule wa kwanza, huyu wa pili pia akaenda zake.
Yes, akaenda zake.
Miaka 4 baadaye unaniambia hujapata mwanamke mwingine.
Hapana, hata sitaki.
Unataka tu yule ambaye alienda.
Mimi nataka tu turudiane na huyo wangu. Hata tu venye alikuja alinitembelea kitu ilikuwa December 2018. Kama tulikuwa tunavuka mwaka 2019 akakuja nikamfanyia shopping ya watoto kwenda kuingia shuleni. Wakati hiyo ndio niliona haraka yenye alikuwa nayo kurudi huko, nikaona nika sense ni kama ako na mtu huko.
Oh, kwa hivyo ni kama tayari amepata mtu.
Si ati tayari ako na mtu. Wakati yenye alinitembelea, haraka yenye alikuwa nayo nilisense huyu venye unajua mwenye umeishi na yeye miaka nyingi unamuelewa. Nikasense huyu ni kama ako na mtu na sikumsumbua. Nikaacha tu basi. But kuna wakati nilimtembelea huko ghafla hakujua. Nikapata kama nikaambiwa kweli ako na mtu. Kijana wangu ndiye aliniambia.
Oh, lakini kama tayari kuna mtu jamani, unataka kuharibu hiyo ndoa yake tena, si utafute tu mke mwingine bwana.
Yes.
Ana mtu mpaka saa hii, alikuwa na mpango wa kando pia huko.
Oh. Hii ndio inaitwa entanglement.
Alikuwa na mpango wa kando huko. Niko na habari kabisa juu mtoto kijana wangu ndiye aliniambia.
Ni sawa, tumeshakuelewa. Hii ndio inaitwa entanglement. Unajua entanglement, bwana Ghost Mulee? Umekuwa ukifuatilia kwa mtandao.
Yes.
Sasa huyu alikuwa atafuta mke wa pili.
Shindikana.
Ikasambaratika. Huyu mkaka ameenda, unasikia ati ako na mtu huko.
Mtu do anamtaka.
Na sasa huyu miaka 4 baadaye anataka kurudiana na yule. Sasa unajua itakuwa hey.
No, itategemea na mke wake. Yes.
Haya, bwana Onyango.
Yes.
Shikilia hapo kidogo tumtafute mke wako, eh?
Yes.
Haya, usikate simu tafadhali.
Yeah.
Do.
Wacha tuone itakuwaje hapa. Haya, wacha tumtafute Akoth.
Please enter your complete PIN number.
Tuone kama wataweza kupatana na Mr. Onyango. Hii sasa ndio masaibu ya Onyango. Nataka kuoa mke wa pili. Hello, Akoth. Hello.
Hello.
Hello, habari gani Lensa?
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Si unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Ati?
Na kupigia kutoka Radio Jambo. Unajua au nisikii?
Hata sisikii. Eh.
Ebu songa songa, songa songa mahali kuna network.
Ah?
Mimi nakusikia.
Eh?
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Kutoka?
Radio Jambo.
Radio Jambo.
Nakupigia kutoka Radio Jambo. Kuna jamaa anasema angependa kuongea na wewe, anaitwa Onyango, unamjua?
Eh? Ah. Mimi niko busy, niko kwa barabara naenda kazi, sisikii.
Okay, Onyango.
Yes.
Hebu ongea na Lensa tafadhali.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Lensa.
Amekata simu, anasema hatusikii vizuri, ako kwa barabara.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Inaweza kuwa Lensa hatusikii ama hataki tu kuongea. Sababu
Hapana, namsikia ni kama sijui kwa matatu ama kitu kama hicho.
Are you sure?
Kuna ka kelele kelele fulani. Si ati hatusikii. Yaani kwa umbali.
Okay. Nani Onyango?
Yes.
Hiyo ndio sauti ya mke wako?
Hiyo ni yeye.
Ni yeye, eh? Hebu shikilia hapo kidogo.
Yes.
Nikikupatia nafasi anza kuongea mara moja kwa sababu huenda labda kuna shida ya network, eh?
Yes, sawa sawa.
Usianze kusita sita na salamu. Wewe ingia direct to the point, sawa?
Yes.
Haya, shikilia hapo kidogo namtafuta tena.
Please enter your complete PIN number.
Wacha tumtafute Lensa tena. One kama ataweza kutusikiza. Anasema naelekea kazini huko kwa gari.
Not answering. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Wewe mlio unasema ati ni mambo ya network. Huu mrembo ni kama hataki kuongea, ashajua. Wacha nijaribu mara nyingine.
Please enter your complete PIN number.
Jaribu mara nyingine ya mwisho, ikishindikana pia itabidi tukubali na tuone itakuwaje. Lakini angeongea tu jamani, ambie huyu jamaa msimamo wake. Lakini mimi ukiniuliza miaka 4 na mke ashike simu yako, forget.
Number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later.
Okay.
Safaricom is for you.
Wacha tu hold.
The number you have dialed is currently unavailable.
Okay.
Please.
Unaona? Ametuzimia. Hataki kuongea. Kwa hivyo ni wazi hataki kuongea. Bwana Onyango, mke wako amezima simu.
Yes. Amezima simu.
Ametuzimia simu, ni kama hataki kuongea.
Hataki kuongea tu na Radio Jambo, ameogopa tu Radio Jambo tu. Yes, juu nilimwambia kuna wakati nitatumanisha tupatanishe kama nimeshinda kumpata. Yes.
Haya, sasa ni hivyo. Mambo iko hivyo. Sasa wasemaje?
Sasa mtanisaidia aje?
Sasa sisi tukusaidie namna gani jamani, ndugu yangu, na tushamalizana na wewe. Unataka tukusaidie namna gani? Tukutumie M-Pesa?
M-Pesa, kuna mahali M-Pesa haiwezi saidia.
Sasa bwana Onyango, unajua kile ambacho kinanishangaza pia eh?
Yes.
Miaka 4 baadaye na mke wako huyu, mke wako unasema ashiki simu zako na ana uhusiano wake, na pia unasema tayari kijana wako amemwambia ako na mtu, unamsumbulia nini eh?
Alikuwa yes, alikuwa na mtu.
Uh-huh.
It was 2019 wakati alikuwa na huyo mtu, but aliwachana na huyo mtu wakati aligundua kijana wangu ameniambia, aliwachana nayo.
Lakini kama ashiki simu zako miaka 4 baadaye, jamani, mbona ung'ang'ane naye?
So shida yenye wanataka, venye wanataka ndio nimeshinda nitafanya aje? Juu wanataka nipeleke mahali. Utapeleka mahali aje na uko Kisumu na mke anakaa Kakamega?
Si uende ongee na babake basi ama wazazi wake, alafu ndio ujue.
Babake pia anataka niende niongee tu na yeye huko town. Nataka niende niongee na yeye nyumbani. Sasa nimeshindwa.
Kwani kuna shida gani? Si uende hata hiyo town basi muongee.
Nimejaribu sasa mwenye mimi naongea na yeye ananiambia nikienda, ananiambia ati niongee na mke wangu, sisi ni watu wazima. Mke wangu nikiongea na yeye ananiambia ati baba yake anasema kuna issue inafaa tuongee. Sasa nimeshindwa, wameniweka kama punching bag. Sasa kucheka. Sasa wananipeleka, kila mtu ananipeleka huku huku huku. Sasa nimeshinda nifanye aje?
Hey, nilikwambia hii ndio masaibu ya Onyango.
Ai.
Onyango, pole sana, pole sana.
Hizi ndio masaibu ya Onyango.
Ai, Gidi, hebu jaribu tena bana kama tutapata huyu mrembo tena.
Jaribu tena tafadhali.
Ai, Onyango bana.
Unajua time ndio sina, lakini wacha nijaribu mara nyingine tena nione kama nitampata.
Eh.
Please enter your complete PIN number.
No.
Tuone kama tutampata. Ikiwa itashindikana, basi itabidi tuendelee mbele. Time ndio hatuna, kwa sababu najua tunafaa kuwa tumemaliza sasa hivi na inakaribia karibia saa 3.
Number you're trying to reach is currently busy.
Hapatikani. Kwa hivyo
Kwisha.
Please hold or call.
ni wazi hapatikani. Kwa hivyo bwana Onyango, mke wako amezima simu.
Yes sir.
Kwa hivyo kile ambacho tutafanya, nitapatia na jambo nafasi ya kupatia ushauri, sawa?
Ama nikupatie namba ya mzee niongee na yeye.
Hiyo labda kesho, kwa nini Monday, kwa sababu sasa hivi time ya patanisho imeisha.
Okay, sawa sawa.
Ni sawa?
Haya, asante.
Haya, pole sana kwa hayo masaibu yote ambayo unapitia, tunakutakia kila la heri eh?
Yes.
Asante sana na uwe na siku njema.